Barua na chama cha mpira tuitishe mkutano wa dharura wa wanachama wa klabu ya Toto Africans wenye mapenzi mema na klabu yao, na nimshukuru Mwenyezi Mungu hilo jambo tumelitimiza leo. Na moja kati ya sababu za kuja hapa ni kuhakikisha kwamba zile nafasi ambazo zina mapungufu mkutano huu leo utazijaza. Na nafasi hiyo ni nafasi ya mwenyekiti wa klabu ambayo Bwana Godfrey Eko alijiuzuru, lakini tutajaza nafasi ya makamu mwenyekiti, sababu makamu mwenyekiti wetu alikuwa na vilabu viwili, alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Yanga, kwa hiyo walimsimamisha na hutakiwi kuwa na vilabu viwili. Kwa hiyo leo tutajaza nafasi yake hapa, lakini vile vile tutajaza nafasi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, tutajaza hapa, na baada ya hapo kikao hiki kitabaki kipitishe majina ambayo tutayapitisha hapa ya kuweza kuwapata watendaji wetu wakuu wakiongozwa na ndugu yetu Bwana Chasa Spy Mongella.
Ndugu wanachama, kwanza napenda kuwashukuru sana kwa kuniamini na kwa kunipa nafasi hii, na mimi ninaamini nitatendeni haki nafasi hii kuendesha gurudumu hili mpaka kuwapata viongozi tutawakabidhi kijiti hichi kwa kupigiwa kura kwenye uchaguzi mkuu. Kwa naamini tu tuvumiliane, kwa sababu najua unapokuwa unapewa jaramba hili kuna misuguano, kuna misukosuko. Kikubwa ni subira na Toto Afrika iende mbele. Kikubwa nani ashike timu? Hapana, kwamba Toto inaendaje. Sisi wote tupo kwa dhumuni moja tu, kwa ajili ya kuhakikisha Toto Afrika tunaisonga mbele. Na ndugu zangu watu wa Mwanza, Toto Afrika kutokuwepo Mwanza, mimi huwa nafananisha ni sawasawa na mwewe kuingia kwenye tundu la kasuku, kwa sababu Toto Afrika ni timu kubwa na ni timu mahiri na inafahamika nchini kote. Sasa napenda kuchukua fursa hii kwa ajili ya kuwatangaza katibu mkuu wa Toto Afrika na makamu katibu mkuu au msaidizi wa katibu mkuu. Natumia mamlaka haya kwa kumtangaza Chasa Yahaya Mongella kuwa ndio katibu mkuu wa Toto Afrika. Natumia tena nafasi hii kwa kumtangaza msaidizi wake Vincent kuwa ndio msaidizi wa katibu mkuu Chasa Mongella Toto. Natumia nafasi hii tena kwa kumtangaza mhasibu mkuu ndio anayekwenda kushika sasa fedha zote za Toto Afrika, Mheshimiwa Abubakar Sefu. Natumia nafasi hii ya mkutano mkuu wa dharura kumtangaza Mheshimiwa Doto kuwa ndio afisa mipango wa timu ya Toto Afrika. Ndugu zangu, hawa wote ambao nimewatangaza, naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashirikiana nao kwa moyo mmoja, na ninaamini kabisa tutakwenda kuwatendea haki katika timu ya Toto Afrika, na ninaamini kabisa tutaleta ushindi katika timu ya Toto Afrika. Kikubwa tunaomba mtuamini na sisi tutawatendea haki. Kwa hiyo kikubwa tunachotaka tukafanye kazi kwa ajili ya kuhakikisha timu tunaipandisha mbele. Lakini tatu, nataka na ndugu zangu wote ambaye tayari tumeshatangazia mkutano mkuu wa dharura hawakuweza kufika hapa, inawezekana labda wanaumwa au wana dharura zingine, lakini kikubwa warudi kwa ajili ya kuja kujenga timu ya Toto Afrika. Tuambatane nao tuhakikishe timu tunaipandisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.